Kwa hiyo mume wangu umeona utoke huko ndani uje kujiweka hapa.
Uko ndani ninakimbia kwa sababu ya kelele zako na maswali yaliokuwa hayana msingi. Nakuja tulia hapa na mambo yangu mwenyewe kichwani chungu nzima.
Kwa maana hiyo unamaanisha mimi nilikuwa nakupigia kelele. Kwa hiyo ndio umeona hilo ndio suluhisho kukimbia.
Hilo ndo suluhisho. Na ukitaka kujua suluhisho mengine hapo tele tu chungu nzima. Kwa hiyo niacha.
Hem, subiri kwanza nikuulize swali mume wangu. Wewe unaona tufanye kitu gani hasa ili haya maisha angalau basi yapate unafuu au tupate unafuu wowote katika haya maisha? Tufanye kitu gani? Au wewe kwenye akili yako sasa hivi unawaza nini?
Unataka kujua ninachokiwaza?
Ndio maana nikakuuliza.
Hutakasirika?
Kwa nini nikasirike?
Basi ninachokiwaza sasa hivi mimi kukuacha tu. Rejeshe kwenu.
God have mercy upon us.
Naona kushanishinda. Inkwa tangu siku niliyokuoa banda nilaishi hapa. Nikitaka jenga ngala ule ukuta, wallahi lazimu napanda ile michocho na nafunga na mapoto. Inkwa sina nachokipata chote nakitia jikoni. Mara leo kankuja nduguyo huyu, mara kesho huyu. Mtihani sasa.
Ina maana wewe mimi nilikukuta mwanzo na hili banda? Au baada ya tena kupata huko pa kujiegesha mgongo, maana katika nyumba siiti nyumba, kupata pa kujiegesha mgongo. Kwa hiyo sasa hivi mwenyewe unajiona ushafaulu hapo, mpaka talaka unaniwazia mie. Wewe nilikukuta hivi? Nilikukuta angalau na hili banda? Si tumejenga wote?
Kwanza umejenga na nani?
Nimejenga na wewe. Nimekukuta na nyumba mie?
Eh. Tujenga pamoja mimi nawe.
Hii ni maajabu.
Kuna mfuko wa saruji humo? Au kuna familia yako kuniletea kibanda cha tofali?
God have mercy upon
Ona azimu.
Kwa maana hiyo vile ulivyokuwa ukinilisha mboga za majani kila siku nyama, mke wangu naenda zangu kuchukua vipolo vya saruji ni nakurizia. Hewallah mume wangu, hewallah mume wangu. Leo unaona tushafika angalau pa kujiegeza mgongo tu, maana hatujapata kitu cha maana. Basi mwanamume wewe roho ishakuruka, unajiona ndo ushamaliza maisha. Eti unaanza kuniwasha. Hey, baba we, mie hapa hii hatua ulopikia hapa mimi siondoki.
Kuna siku gani kukono mulo kula nyama eh? Ah.
Ndo nakwambia hapa mimi siondoki kwa taarifa yako. Kama ushaona tena ushapata hayo matofali mawili matatu, unajiona tena wewe ndo ushakuwa mtu, tena mimi si mtu. Kama umechoka kelele zangu uliniona mwanzo tangu kama nina kelele, mbona hujaniacha? Kwa sababu sasa hivi wanaume ndo mlivyo. Yaani asofadhila siku zote hafadhiliki. Hafadhiliki, lakini nakwambia vipi, fanya ufanyavyo, mimi hapa baba siondoki. Tena siondoki mguu kwa mguu. Au ukitaka uza banda tugawane. Usiletee mambo yako bwana. Leo hii ndo unaniona mimi nina gubu. Mbona mwanzo hukuliona? Ebo.